Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizozipata hivi punde ni kuhusiana na usajili ambao Yanga Sports Club wanakwenda kufanya katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Taarifa hizi zinamhusisha mchezaji na mshambuliaji tishio wa timu ya Marumo Gallants ambayo imeshuka daraja katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini inayofahamika kwa jina la Premier Soccer League, lakini timu ambayo ilikutana na timu ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Waandishi mbalimbali wameripoti swala hilo, lakini jambo ambalo limepelekea mwandishi mmoja kufanya mazungumzo na management ya mchezaji huyo. Basi nami nitoma nikupe taarifa zote kuanzia wale walioanza na taarifa hizi, kisha management yake mchezaji inayasema yapi. Kupitia Kidede Idi anasema hivi: Ranga CHIVAVIRO, nyota Marumo Gallants ya Afrika Kusini mwenye mabao 17 katika mashindano yote ikiwemo michezo saba ya CAF Confederation Cup. Marumo wameshuka daraja, Ranga CHIVAVIRO atatua wapi? Katika posti yake ninaona komenti nyingi za wadau. Huyu anaitwa Mudi M Bawara anasema hivi ni Yanga. TD Mahomboys anasema hivi uongo, we kiongozi wa Yanga au ndo tunataka viewed. Lakini pia anaitwa Justin Ilamfia anasema hivi nasikia anaenda Simba kuwa kiwango. Anaitwa Agi anasema hivi bora uandike hivyo maana hizi tetesi kama za wachambuzi wengine mashabiki watakukatia masinki wakimkosa mwenye tetesi zake. Anaitwa Charles Joseph 928 anasema hivi ataenda Kaizer. Anaitwa Von Mbaga anasema hivi tatizo ni age yake tu kwa huyu mtu na nusu, kwamba ana uwezo lakini umri wake umeenda. Lakini kupitia mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Jemedari Saidi ameposti sauti inayoonyesha mazungumzo kati ya mwandishi wa habari na management ya mchezaji huyo, na taarifa ikiwa kwamba mchezaji huyo tayari ashakubaliana na baadhi ya vitu na rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said. Na Engineer Hersi Said ni kwamba atatua Afrika ya Kusini kwa ajili ya kumalizia mambo mengine, kama ikiwezekana basi msimu ujao, msimu 2023 2024, tutegemee mchezaji huyo kuvaa jezi ya njano na kijani. Na baada ya sauti hizo za mazungumzo yanayohusiana na makubaliano yanaendelea na mazungumzo kuhusiana na mambo ya kimikataba na maslahi binafsi, basi chini Jemedari Saidi akaweka taarifa inayosomekana hivi: Ranga CHIVAVIRO kutua Yanga. Ni kweli tunaendelea na mazungumzo na Yanga juu ya uhamisho wa Ranga CHIVAVIRO. Mchezaji alifanya vizuri kwenye michuano ya CAF, ni wazi hawezi kukubali kubakia ikiwa timu imeshuka daraja. Tunaipa kipaumbele timu inayocheza michuano ya CAF. Tumepokea ofa kutoka Yanga na Azam FC na bado hatujafikia makubaliano. Ofa ya Yanga ni nzuri na Rais Hersi Saidi ametupa ofa nzuri na ni furaha kwa Ranga kuja Tanzania, na Hersi Saidi atakuja hapa siku chache kumalizia makubaliano. Natumai Oscar tutaonana siku chache zijazo Tanzania. Have TRABI, mkurugenzi wa TNB Sports Agency Management ambayo inamsimamia mshambuliaji Ranga CHIVAVIRO wa Marumo Gallants via Sekeseke TBC FM Tanzania na Oscar Nixon 20. Oscar Nixon 20 ndo alizungumza na management ya mchezaji huyo, TNB Sports Agency Management ambayo imesema yale ambayo nimeanukuu katika taarifa yangu. So ndo taarifa kuhusiana na mchezaji huyo kutua katika timu ya Da Young African. Anaitwa Ranga CHIVAVIRO. Huyu ndiye ambaye amelingana idadi sawa na Fiston Kalala Mayele katika kombe la shirikisho. Kama Mayele akiscore bao lingine katika hatua ya fainali basi atampita, lakini asipofunga bao katika hatua ya fainali basi hao wote watakuwa ndio vinara wa mabao katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa. So tutegemee chochote baada ya taarifa hii na mambo mengine kadha wa kadha. Baki na Bongo One Media uendelee kupata taarifa za ukweli na uhakika. See you next time. Bye bye.